Lakini Saidi, vile vile tunapozungumzia Taifa Stars na Morocco, unadhani ili tushinde Gamondi na technical bench wafanye nini?
Yeah, maelezo ni yale yale tu, kumheshimu mpinzani, kuamini kwamba Morocco ni bora kuliko sisi, nidhamu ya maelekezo ya mwalimu kuweza kusikilizwa na wachezaji, lakini wachezaji kucheza kwa nidhamu kubwa sana ya discipline, kwa maana tunasema tactical discipline masterclass. Yaani wachezaji waweze kuelewa mwalimu anachowaambia, lakini pia na wachezaji kufuata yale mwalimu aliyowaelekeza kwa usahihi. Yaani kwa mfano mwalimu amesema kwenye huu mchezo tunacheza kwa counter attack, sawa? Tunabaki na wachezaji wawili wenye kasi mbele. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wameambiwa hivyo wakafanye vile mwalimu anavyotaka, si ndio? Lakini pia kwenye aerial balls mwalimu atatakiwa waelekeze kwamba nchi za kaskazini, sawa, au Waarabu wako vizuri sana kwenye mipira ya set pieces, kwa maana kona, mipira ya foul. Kwa hiyo wachezaji wakawe wanafanya man zone making, si ndio? Marking. Kwa maana kila mchezaji kama ataelewa hizo mbinu za mwalimu na kuweza kuzifuata na kwenda kufanya kwa usahihi, Tanzania inaweza kweli ikapata alama, si ndio? Au ikapata sare mpaka dakika 90, lakini pia tukaenda kwenye matuta. Lakini kama ikitokea wachezaji wakashindwa kufuata maelekezo ya mwalimu, mechi ya Nigeria dhidi ya Tanzania, unaona awareness ya mbinu kwa wachezaji wengi ilikuwa wameivaa ile awareness, walikuwa wakiwa wanazuia, unaona ile discipline. Lakini walipofanya tu kosa moja tu la kumwachia Semi Ajayi kwenda kuruka mwenyewe mpira akaweka wavuni. Kwa hiyo kama maelekezo ya mwalimu yataenda tofauti, mechi itapotezwa.
Lakini Gamondi ni master sana wa kusoma mchezo.
Mwalimu
Kwa haraka na kubadilisha.
Anaweza akawa na mbinu sahihi, lakini je, anawapatia hizo mbinu sahihi? Unaweza kawa ni mwalimu mzuri, je, una wanafunzi ambao sahihi kuwapatia? Kwa hiyo Swali liko hapo.
Swali ndio liko hapo.
Unaweza kuwa mwalimu mzuri, je, wanafunzi wako ni wazuri kwenye kupokea mbinu zako za kufundisha? Kwa hiyo kama siku ya kesho Taifa Stars dhidi ya Morocco, wachezaji wa Tanzania wataweza kushika mbinu za mwalimu na kuwa na discipline ya kuwaheshimu kwamba Morocco ana quality kubwa, Tanzania inaweza kuondoka na kitu chochote.
Na kipi ambacho tunadhani tukikiletea mzaa au tukakikosea, Morocco atatuadhibu mapema sana?
Ni kwenda kupishana na Morocco. Tukienda kupishana na Morocco, Yani tukienda kwa maana kwamba Morocco tunaweza tukacheza nao na Morocco watatutamanisha.
kujiona kama sisi kama wao.
Yani kwenye ile dakika 15 za kwanza wanatutamanisha kwamba tuamini kwamba tuko kwenye level yao sawa na wao. Wanatutamanisha.
Kwa maana watakuwa wanacheza na akili zetu.
Tukitamani kwenda kushindana nao, utaona ni mpira ambao utakuwa ni mpira wa upande mmoja.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Hii ni Taifa Stars dhidi ya Morocco. Tufuatilie kwa mastori zaidi katika YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile Instagram, TikTok na Facebook.